Jana usiku ulisema neno gani na ilikuwa kwa lugha gani? Mara sauti ilifika mpaka moyoni hadi.
Focus TV tunakuja na kipindi chetu cha Hot Soup. Leo pia niko na msanii wa Bongo Flava kutoka boda ya Kasumulu, lakini kabla hatujaendelea, naomba ajitambulishe msanii wetu. Karibu.
Naitwa Ankin Boy. Naitwa Ankin Boy, ukipenda niite wa kwanza, hivyo watu ndio wanavyonitaga. So
Ina maana gani?
Ankin Boy, kwanza neno Ankin ni neno ambalo lilitengenezwa kwa njia ya utani kutokana na babu yangu kushindwa kutamka maneno. Wakati kipindi hicho babu yuko hai alikuwa akiwa na hasira, alipokuwa anahitaji kusema neno lakini akawa anasema ankini, yani akisema lakini mimi unanikasirisha, alikuwa anasema ankini mimi unanikasirisha. So watu wakampa jina la Ankini, walipompa jina wakaanza kumuita Ankini. Walipoanza kumuita Ankini, mimi nilipozaliwa lile jina yeye akaamua kunipatia mimi, akasema huyu ndo Ankini sasa. Oh, jina la Ankini limetokana hiyo.
Babu yako ametisha sana. Ankin Boy, wewe ni msanii wa nini? Wa Bongo Flava, wa kuimba, wa nyimbo za Injili? Labda wewe ni msanii wa aina gani, au ni msanii wa hivyo kwenye category za kisanii? Maana kuna category nyingi nyingi. Sasa wewe uko wapi?
Ya shukuru Mungu. Mpaka sasa nimeshafanikiwa kufanya kazi za tofauti tofauti. Huwa na imba R&B, muziki wa Bongo Flava, lakini pia naimba gospel, lakini pia hata nyimbo za hip hop pia nafanya. Ingawa sijawahi kufanikiwa kurekodi nyimbo ya hip hop, lakini ila nilikowekeza sana muziki wangu au nilikosimamia sana ni nafanya muziki wa Bongo Flava.
Watazamaji wa Global Focus TV, tuko na Ankin Boy. Ankin Boy kutoka Boda Kasumulu. Ankin Boy, hebu niambie changamoto za mziki. Mziki wako una changamoto gani?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi hasa kwa sisi ambao tunajitafuta, na ukizingatia mazingira yetu ya kila bado watu hawajapata kufunguka sana kuwekeza kwa wasanii. Kwa hiyo tunajishikilia sana hasa kwenye pesa kurekodi, hususan kurekodi hasa kwenye kushoot video ndio inakuwa changamoto sana. Bora kurekodi audio kutokana na mazingira yetu kidogo inakuwa ni na urahisi kutoka bei kidogo, wameturahisishia kidogo. Lakini hapo inatuia changamoto kutokana na kazi tunazozifanya hazitulipi kwa sasa. Kwa hiyo inakuwa ni
Okay, kwa hiyo hata anaitazama Global Focus TV saizi, kama ni mtu ambaye labda anatamani kuwekeza kwenye sanaa, wewe unamwambiaje anapokutazama kwenye kipindi chetu cha Hot Soup?
basi ningewakaribisha. Kwangu mimi nimefungua milango, mtu yote anayetaka kuja kuwekeza awekeze, lakini sio kwangu tu, hata kwa wasanii wengine, kwa sababu unapomdhamini msanii mwingine pia unafungua milango watu wengine. Umeelewa? Na yeye anaweza akaja kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi binafsi mtu yote akihitaji kuja kuwekeza kwangu namkaribisha, kwa sababu muziki, msanii ni kampuni inahitaji wawekezaji.
Nasikia Kyela kuna watu wengi wana vipato, anzisha wasanii na mkafanya vizuri kama wale wengine wanavyofanya kule Dar es Salaam, lakini mabosi wa Kyela au jamii ya Kyela wanaamini kwamba usanii ni uhuni, yaani kuja kuwekeza pesa ili kukuwezesha wewe ufanye vitu vikubwa, anahisi kama anapoteza zile pesa zake. Wewe unawaambiaje? Je, unahisi kwamba wakiwekeza inaweza ikaleta mabadiliko chanya ikawa ni ajira kwa vijana?
Mimi nasema wangekaa na kufikiria kwanza, wangejifunza kwa wenzetu wa watu wa Dar, labda hata Mwanza wanajitahidi kidogo. Mziki sio uhuni, mziki ni kazi. Kama mtu alivyokuwa na, kama mtu anapocheza mpira tunaona watu wanapata mafanikio makubwa zaidi kwenye mziki. Kwa hata mameneja wenyewe wamepata mafanikio makubwa kupitia wasanii. Mimi ningeomba tu watu wajifunze kitu. Mziki sio uhuni. Mziki ni kazi kama kazi nyingine, ni biashara kama biashara nyingine. Kwa mtu kama unaona kuna mtu ambaye au jirani yako au mtoto wa ndugu, wekeza, kwa sababu mwisho siku mtapata manufaa wote na utakuwa umebadilisha maisha ya watu wengi sana kupitia yeye msanii.
Okay, sasa Ankin, tunarudi kwenye upande sasa wa kazi yako. Maana hapa watizamaji ambao mnatutizama hapa, kwa wale ambao wana uwezo wa kuweza kufanya chochote kwa wasanii wetu kwa hii Kyela, mnaweza mkafanya kama mlivyomsikia Ankin Boy anasema kwamba wale wanaofikiria kwamba mziki ni uhuni, hapana, mziki sio uhuni na mziki ni ajira kwa vijana. Mnaweza mkafanya kitu tukawezesha vijana na vijana wakafika mbali na tukatengeneza kundi la watu ambao wanafanya kazi, kuliko saizi vijana wengi wako mitaani na wengine mpaka ni waizi, lakini kumbe wana vipaji. Asante sana Ankin, lakini tunarudi kwenye pointi ya kazi yako kwamba Kwenye mziki wako kuna changamoto gani? Wasanii kushirikishana, uadui. Wewe unahisi kwamba ni nani kwa hapa boda ambaye unaweza ukashirikiana naye, na unahisi ni nani ambaye hakutakii mema kwenye mziki wako, lakini na yeye ni msanii pia?
Binafsi siwezi kusema kuna mtu kwamba anitakie mema kwenye muziki wangu. Kama yupo wa design hiyo, kama yupo mtu ambaye ana mawazo kama hayo, inawezekana wapo, lakini mimi siangaliagi sana kwa mtu ambaye ananichukia au anaichukia kazi ninayofanya. Kwa sababu kunichukia pia, kuchukia kazi ninayofanya pia ni kuipenda pia. Kwa sababu
Mimi hapa boda nimewahi kuna kipindi imetokea competition ya wanamuziki, ilikuwa ni Boda Pazuri, lakini nilisikia taarifa nyingi kwamba wengine mlitolewa kwa sababu ya na ambao walifanikiwa kupitishwa kwenye zile tuzo walikuwa wamependelewa.
ya ndio.
Kama we msanii siku ile ulikuwepo na ni mmoja kati ya wale ambao walitolewa, wewe unahisi ilikuwa ni sahihi na shida ilikuwa ni nini?
I say, mimi ndugu Ali, mimi sikutolewa kwanza. Mimi kwenye yale mashindano ile siku ya kwanza, mchujo wa kwanza nilishinda na nilipewa ofa. Yani moja ile ya awali ya kwanza nilifanikiwa kuvuka na nilipewa ofa ya kwenda kufanya nyimbo kwenye studio za Digital Music, lakini sikuenda tena kumalizia mashindano kwa sababu nilihisi kabisa yale mashindano yamefanyika pasipo kwa, yamefanyika kama kiuni fulani, yalikuwa hayana mpangilio kamili. Na mawazo yangu yalikuwa yamewaza sahihi. Kwa sababu gani? Hata walioendelea na yale mashindano, hata waliosemekana walishinda hawakupewa zawadi ambao kama walivyoambiwa. Kwa hiyo yalisha tu kijuujuu yale mashindano, ni in short yalikuwa mashindano tu, yani ni kama ya kiuni. Umeona? Kwa hiyo binafsi mimi ndio maana nikaamua ku cancel.
Asante sana Mr. Ankin, lakini mimi nilikuwa naomba ufunguke kwa sababu inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho unajaribu kuficha, lakini Hot Soup ni kipindi chako ambacho kipo hapa kwa ajili ya kutoa dukuduku zako na tujue kwamba tunaweza tukarekebisha vipi, hata kama yule ambaye anatutizama ambaye aliandaa yale mashindano ajifunze kitu kwamba wapi alikosea na wapi alifanya vizuri, ili siku nyingine akifanya ajue wapi arekebishe. Kwa wewe unaona ilikuwa ni sahihi, na kama haikuwa sahihi wafanyeje kwa kipindi kingine?
Na wanapoanzisha vitu kama vile vinaweza vikawapa watu nguvu ya kuendelea kufanya music na pia vinaweza vikawanyong'onyesha. Hususan mashindano jinsi yalivyoandaliwa na yalivyokuja kuisha, yale yalinyong'onyesha watu. Mimi namshauri tu mtu ambaye anaandaa yale mashindano, siku nyingine anapoyafanya afanye katika mpangilio mzuri. Hata wasanii, unajua yale mashindano yaliendeshwa kiuni sana, kwa sababu hata mtu anapopewa nafasi ya kuimba anaweza kakatishwa ghafla bwana, yani kulikuwa kuna mpangilio. Kwa hiyo wanapotaka kuandaa mashindano wajipange, waandae mashindano ambayo yani baada ya mashindano kuna mtu atatoka pale kuelekea sehemu nyingine. So inakuwa mashindano kwa ajili ya kukusanya tu kiingilio, kwa sababu unafanya kwenye ukumbi na unakusanya kiingilio mlangoni, basi inakuwa unaangalia faida zako wewe tu, ufanye kitu ambacho hata msanii baadaye anapata kitu.
Unawaambiaje wasanii ambao walikuwepo pale na wamekata tamaa, na ni msanii gani unayemkubali hata unatamani kufanya naye hata collab?
Wasanii wote nakubali kwa Kyela. Na kuhusu kama kuna mtu alikata tamaa kwa sababu ya yale mambo yaliyofanyika, yale mambo mbona mara nyingi kuna shows tunaandaa hapa boda, utakuta wasanii tunafanya sisi wenyewe, maandalizi tunayafanya wenyewe, lakini kuna watu wanakuja kuchukua kiingilio. Lakini tusikate tamaa kwa sababu vitu sisi bado tunajitafuta. Kama tunajitafuta, tukubali kupata hasara ili tutengeneze jina, kwa sababu msanii unapoanza sio upate faida tu, lengo kutengeneza jina. Ndio maana uko lazima kufanya kazi yoyote ile, hata bila kupata chochote, ili mradi tu jina lako likuwe, na ndicho tunachokifanya sasa hivi. Umeona? Kwa wenzeni, Mwenyezi Mungu akibless, siku moja tutakuja kupata faida ambazo kwa hasara tunazoingiliwa sasa hivi. Lakini mtu asikate tamaa kwa sababu eti fulani amefanya kitu kama kile kwa faida yake. Mimi ningeomba tu wasanii wasikate tamaa. Tuendelee kupambana tu, hata kama ikitokea tena mashindano kama yale, watu wasipewe strike zao au mashindano yakaendeshwa kwa sio kama mtu anavyowaza ya mashindano yanaendeshwaga. Lakini asikuvunjishe moyo mtu, endelee kukaza kwa sababu muziki ni maisha yetu.
Okay. Lakini Mr. Ankin Boy, tunarudi kwamba kwa nyimbo ambazo umezitoa, tunaomba at least fanya hata kakionjo kidogo, watu wajue kwamba huyu ni Mr. Ankin. Alafu vile vile utatuambia nyimbo zako zinapatikana kwenye platform gani, na mtu akitaka kuzipata nyimbo zako akutafute wapi na wapi, au akitaka kuwasiliana na wewe anafanyaje?
Okay. Nyimbo zangu zinapatikana YouTube kama kwa hapo za kudownloadia, nafikiri Vidmate, Snaptube unazipata, ambazo zimeunganishwa pamoja na YouTube unazipata. Kwenye platform zingine bado sijazipandisha, lakini YouTube unapata, ila Instagram, TikTok, Facebook unatumia jina la Ankin Boy, yani Ankin, unaacha space unaandika boy, unanipata.
Sawa.
Kule kuna nyimbo mpya ambayo sasa hivi ina wiki 3. Kuna video mpya ambayo ina sasa hivi ina mwezi na siku zake sasa hivi ambayo inaitwa Nikumbatie. Nyimbo mpya inaitwa Te, ambaye ni Teamo kwa Kiswahili unaweza kusema nakupenda. Kwa nawakaribisha sana mafans wangu wote ambao sio mafans wangu, naomba muwe mafans wangu. Naomba karibu kule YouTube, andika Ankin Boy usikize kazi zangu, kazi nzuri sana. Lakini pia hata wale wapenzi wa muziki wa gospel utapata nyimbo ambazo nimeimba kwa misili ya gospel kule. Kuna nyimbo ambayo nivumilia kidogo. Kwa kuna vitu vizuri sana ambavyo naamini utapenda.
Tunaomba tupe Tiamu.
Niwape tena. Jana usiku ulisema neno gani na ilikuwa kwa lugha gani? Mara sauti ilifika mpaka moyoni yani. Na nikiwa nawe kuna sauti nazisikia za ndege fani wa porini, au sababu wanapenda kunimbia nyimbo Ankin Boy. Wanasema nimepungua eti, wanasema nimeungua eti, shughuli yako rahijua. Bwana, karibu kule YouTube. Kazi ni nyingi, kazi ni nzuri na imani mtaenjoy muziki mzuri kutoka kwangu.
Tunashukuru sana, kama ulivyosikia hiyo inaitwa Teamo. Teamo nakupenda. Kama unataka kuipata kwa yote, ingia YouTube, andika Ankin Boy, utaisikiliza na utafurahia muziki mzuri kutoka Boda Kasumulu, kutoka kwa Mr. Ankin Boy. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Karibu sana.
Asante sana Mr.
Nadhani kwa leo kipindi chetu cha Hot Soup tumefikia mwisho. Mimi ni mtangazaji wako Ari. Tumeongea mambo mengi na Ankin kama ulivyomsikiliza. Kwa yeyote yule ambaye anaweza akawekeza kwa wasanii wa Boda Kasumulu na Kyela kwa ujumla, anaweza akatupata, akatutafuta pengine Global Focus TV na akakutana na wasanii wote. Lakini vile vile tuko kwenye duka la Viki hapa, anauza nywele kwa wadada ambao wanataka kupendeza na wanaume ambao wanataka vipodozi au perfume zinazonukia ambazo hazijawahi tokea Tanzania, zinatoka nchi za nje, ni original kabisa, unazipata hapa. Tunashukuru sana, mpaka wakati mwingine. Hiki ni kipindi chako cha Hot Soup kimefikia mwisho. Asante sana.
Habari jamani, vipenzi vyangu, karibuni. Napenda kuwatambulisha kwa majina, naitwa Victoria, ni muuzaji wa nywele, perfume, cheni, hereni, vitu mbalimbali. Napenda kuwakaribisha, tunapatikana boda Mastenki, opposite na stendi. Karibuni sana wateja wangu.